Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza Jehova. Ni wewe peke yako umekuwa Mungu mwema asubuhi ya leo. Watoto wako mioyo yetu inakutukuza, inakuinua. Asante kwa sababu ya ukuu wako na uweza wako toka juu. Ni wewe Bwana umestahili kutukuzwa na kuinuliwa Jehova. Ni wewe Mfalme umestahili kupewa utukufu na heshima Jehova Shama. Ni wewe peke yako Bwana, asubuhi ya leo watoto wako tunainua mikono yako kukutukuza. Ramanda koriba shanda, ramanda ramakoriba sika. Yamakoria masanda reka baba shukurukusha. Baba, umetupendelea wanao na watoto wako, maana tumeona nguvu zako na tumeona utukufu wako. Ni wewe Bwana, watoto wako tumeshuka mbele zako kunyenyekea kwako. Ni wewe Baba, watoto wako tumeona nguvu zako zikidhihirika. Ni wewe Baba umetutunza usiku wa leo na kutuamsha tukiwa wenye nguvu na yenye afya njema. Ni wewe Baba umetufadhili. Ni wewe Baba umetunyanyua kwa vitanda vyetu. Ni wewe Baba umetushika kwa mkono wako. Ni nani aliye kama wewe Bwana, Mungu mwenye nguvu? Ni nani aliye kama wewe Jehova, Mungu mwenye utukufu? Peke yako, peke yako, peke yako. Rama rika yanda remando roko shanda ekenda riamanda raka yato zoko ya masika yando rekere sanda ramakuria. Mioyo yetu inakutukuza Bwana, mioyo yetu inakuimbia sifa Yesu. Vinywa vyetu vinakutukuza Bwana, vinywa vyetu vinakuimbia utukufu. Vyumeorika rere sere reke yanda roko yaba sanda endere kariba sandara roshakaya taramando ekeyama sandara rekayando yababa sindarika rokori masanda imanda rekeya sakaya. In the mighty name of Jesus. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe umetuvusha katikati ya hatari, ni wewe umetuinua katikati ya vita. Oh my Jesus, my glory. Ni majira ya usiku e Bwana ambako maadui wamepambana na sisi, lakini Baba umetushindia. Rimanda ramando shamando rikababa sanda rikabawu raba baba sanda rama karibasaka rakaramanda rakayanda resata rabako ribasaka yakamanda rikatosata rakabakashata rabako resata ramanda rabakoria rasata rakashatata. Baba, mioyo yetu inakutukuza, mioyo yetu inakuinua. Oh, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Na wewe tamka, na wewe andika kwa mkono wako, mwambie Baba asante. Unapoandika na unaponena kwa kinywa chako, unapomwambia Baba asante na ukaandika, oh Bwana natukuzwa, oh Bwana natukuzwa, oh Bwana natukuzwa. Andika, mwambie Bwana asante, ambia Yesu asante, asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa fadhili zako, asante kwa mkono wako, asante kwa kunibeba, asante kwa kunitunza. Risandaramakoribassika. Oh, ninasikia sauti ya Mungu, ninasikia sauti ya Bwana. Kuna mahali umepita, kuna ndoto imekusumbua usiku huu, kuna ndoto mbaya umekutana nayo. Niandikie ndoto yako kwa njia ya WhatsApp ya 0679645759. Kuna vita imetokea majira ya usiku, na inawezekana kabisa kuna mahali unasikia unaumwa na kuna kitu unasikia kwamba kinakusumbua. Hebu niandikie, tunaenda kuomba sahihi, na kuna vitu vinakwenda kuachilia. Usipuuze kile unachokiona majira ya usiku, kwa sababu vita nyingi iko majira ya usiku. Reosa naraka ya toto rapakoribasika. Kuna watu walishambuliwa usiku wakaharibiwa maisha yao, ndoto zao zikaharibiwa, mambo yao yakaharibiwa. Naomba sahihi nishirikishe hicho ambacho unakiona ambako unapita.
Unapitia, ni mahali gani pagumu ambako nasikia kwamba uwezi na unataka kumuona Mungu. Rabashandarakarebeseke yabakariamasika. Ninasikia Bwana akiwa ananiambia, nasikia Bwana akiwa ananiambia, wako wengi wanasumbuka, wako wengi wanalia na hawana msaada. Wewe chukua hatua moja, copy link hii, peleka kwa rafiki na ndugu na jamaa, inawezekana ukamsaidia naye akapona asubuhi hii. Usipuuze, fanya hivyo, peleka linki, mpeleke kwa magrupu, share kwa status, peleka kwa Facebook. Kuna watu naenda kuwasaidia nao watasema maombi haya ilitubeba. Oya sikamanda rababa koriba sata randa rekeshata rosha kababa baba. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ninaisikia sauti ya Mungu akiniambia asubuhi ya leo, umepigana vita ngumu sana, umepigana vita muda mrefu. Kuna waliokwendea kwa waganga, walioenda kwa wachawi ili kumaliza hatima yako, ili kumaliza ndoto yako, ili kumaliza maisha yako. Na walienda wakwenda mikono mitupu, walienda na dhabihu, walienda na sadaka, wakaloga. Rabasha karamakosha, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu. Rabosekerere sanda rakabakashatatata makareboshika. Na asubuhi ya leo unaposimama, hii ni vita. Kamata dhabihu yako, kamata sadaka yako. Ramasakatata. Watu wanaomba maombi kama haya, maombi makubwa ya namna hii, hata bila sadaka. Hauwezi kushinda vita hii pasipokuwa na sadaka. Kamata hiyo sadaka yako. Mungu naona, sikia, Mungu ananiambia kuna vitu anataka vifanye kupitia namba hiyo ya sadaka ya 0756 934 903. Huko mkono wa Mungu unaenda kufanya kazi kumaliza vita yako asubuhi ya leo. Tuimalize hii vita. Rasatatataramakashatarabokoshata reke basataramashakarabokoribasenda. Nataka nikwambie kitu asubuhi ya leo. Huu ni ufagio mkubwa sana, ni ufagio wa asubuhi. Huu ni ufagio wa asubuhi. Kwenye ile Ayubu sura ile ya 13 kuanzia ule mstari ule wa 27 mpaka mstari wa 28. Huu ndio ufagio wa asubuhi. Biblia inasema, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu. Anasema wajiandikia alama kuzunguka nyayo za miguu yangu. Anasema nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaha. Anasema mfano wa nguo iliyoliwa na nondo. Unaweza kuona kitu hicho kikubwa sana. Anasema waitia miguu yangu katika mkatale. Kuna watu ambao wamefunga miguu yako. Kuna watu ambao wamefunga miguu yako ili isiende kwenye hatima. Miguu yako isiende kwenye ndoto. Miguu yako isifikie neema. Miguu yako asubuhi isifike kwenye utukufu wake. Miguu yako isiende kwenye neema iliyokusudiwa. Ni nani aliyefunga miguu yako? Ni nani aliyefunga miguu yako na anasema hautaenda ng'ambo? Ni nani amefunga miguu yako na anajiaminisha kwamba ameyaua kabisa maisha yako? Ni nani aliyefunga miguu yako na anahakikisha kabisa kwamba wewe hautapiga hatua? Ni nani amefunga miguu yako asubuhi ya leo anahakikisha kwamba wewe hautafikia kwenye ndoto yako? Kuna watu ambao walitakiwa tayari kuwa wameshainulikwa, lakini miguu yao ilifunga. Miguu yao waliifunga ili watu hao wasifikie ndoto. Miguu yao ilifunga ili watu hao wasiweze kwenda kwenye ndoto zao, wasiende kwenda kwenye hatima yao. Nataka nikwambie kuna watu walifunga wakaua mapito. Kuna watu wamefunga miguu yako, wanataka kabisa wewe usifikie kwenye hatima, usifikie kwenye ndoto. Na ndio maana unapambana, unatumia nguvu nyingi, lakini matokeo ni kidogo. Ni kwa sababu wamefunga. Asubuhi unapoamka lazima uamke na ufagio. Hakikisha unafagia kila aina ya uchawi, kila aina ya nguvu ya giza, kila aina ya chochote kilichopandwa kwenye mwili wako lazima ukifagie. Kama walitega miguu yako, asubuhi tunafagia. Kama walisema miguu yako haitaenda kwenye ndoto, asubuhi tunatuma ufagio. Nasema hivi, huu ni ufagio wa chuma, huu ni ufagio wa chuma kufagia kila aina ya mikosi, Kila aina ya baraa, kila aina ya mateso, kila aina ya nguvu zote zinazofanya kazi katika ulimwengu wa roho, lazima ujifunze kutumia ufagio. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo, wakati ninaomba, natamani niombe, Mungu ananielekeza niombee maji, ananielekeza niombee maji. Na ninapogusa hiyo maji nikiombea, utaenda kuosha miguu yako. Na ukiosha miguu yako, osha miguu yako kabla hujaenda kazini. Kabla hujaenda kazini, osha na hiyo maji. Na utafanya ile zoezi kwa siku 7. Na kama kuna watu waliua mapito yako, kama kuna watu walikuotea wakachukua nyayo zako wakaenda kuzifunga, kama kuna watu walifanya hivyo vitu vya kichawi hata ulipokuwa mdogo, ndio maana unashangaa kila unachokifanya kinaharibika, kwa sababu mapito yako yameharibika. Walichukua nyayo wakarimu mapito yao. Wengine nyayo zao walichukuliwa wakiwa shuleni, wengine nyayo zao wamechukuliwa wakiwa watu wazima. Ndio maana unaona vitu vinaharibika. Kuna dalili za mtu aliyefungwa, aliyechukuliwa nyayo zake. Moja ni mtu ambaye hafanikiwi. Kila unachopambana unaitikia hasara. Unatumia nguvu nyingi lakini matokeo hamna. Maana yake wameua mapito yako. Unaanzisha biashara, biashara zinakufa. Unapambana ufikie ndoto lakini ndoto zinaharibika. Unajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu miguu yako ilichukuliwa na hatima ya miguu yako ikauawa. Kwa hiyo tunaposimama kwenda kuikomboa miguu, haleluya glory, kuikomboa miguu, kupitisha ufagio kwenye miguu, uwe na uhakika kabisa kwamba hiyo miguu inaenda kufunguliwa kabisa, unaenda kufunguliwa kabisa, na utaanza kuona sasa mapito yako yote yananyooka, neema yako yote yananyooka, mafanikio yako yote yananyooka, na unaanza kuona unapiga hatua, unapiga hatua kuelekea kwenye ndoto zako, kwenye hatima yako, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako. Utaona mambo sasa yanaanza kufunguka kuelekea kazini. Na nataka nikwambie uchukue ufagio. Lakini kuna watu ambao ninawahitaji asubuhi ya leo. Nataka uingie, sababu uingie kwenye maombi makubwa, kwa sababu waliokufunga hawakukufunga hivi hivi. Na ndicho nataka nizungumze na mtu mmoja asubuhi ya leo. Kuna watu walikufunga wewe, wakajua kabisa hautaenda kwenye ndoto zako, wakajua kabisa umefunga maisha yako, na wewe huwezi kufungua maisha yako hivi hivi. Haleluya. Lazima ndani yako uchukue sadaka. Hii nataka kwanza kabisa, nataka uchukue sadaka ya ufagio. Haleluya, glory. Kama una 5,000 kwenye mkono wako, ninaomba uishike, ninaomba uishike na utafute maji haya nitaombea. Ni maji maalum, ni ufagio, yanaitwa maji ya ufagio, kufagia kila takataka, ugonjwa, matatizo, shida, taabu, mikosi. Umeelewa? Tunaenda kuifagia na hiyo miguu. Baada ya maombi, unaenda kuosha miguu yako. Glory to Jesus. Ukiosha miguu yako sasa na huu ufagio, ondoka, nenda kazini. Yaani unafanya hivi, utakuwa umeshaoga tayari, na ile maji nimeombea utaweka kwa beseni, utaweka kwa maji yako, utaosha miguu yako, utasubiri ikauke, alafu ikikauka, vaa socks, nenda kwa kazi, au vaa viatu vyako, nenda kwa kazi. Utaona sasa Mungu anaenda kufanya kitu cha ajabu ambacho hata hujawahi kuamini kabisa. Utashangaa mambo yako yanaanza kusimama, vitu vyako vinaanza kwenda. Haijalishi ni wapi ulipo, shughulika miguu yako, kwa sababu waliifunga na wakaitia kwenye mkatale ili wewe usifanikiwe, usifike ndoto zako. Sasa nataka chukua sadaka yako na chukua maji yako, viunganishe pamoja, uvikamate pamoja, na ukimaliza tuma hiyo sadaka. Kumbuka ufagio, kama una sadaka utakuwa umefanya kazi bure. Yaani maji nikiombea, kama una sadaka utakuwa umefanya kazi bure, kwa sababu maji haitafanya kazi. Kinachofanya kazi ni hiyo sadaka ambayo umeishika. Ninaomba uunganishe moja kwa moja. Kamata hiyo sadaka, tamka maneno, sema: E Bwana Yesu, nimesimama mbele zako leo katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Baba, najua wamefunga miguu yangu, wakazuia mapito yangu, wakajua sitapiga hatua na sitaenda kwenye hatima yangu, lakini asubuhi ya leo nimesogea mbele zako katika jina Yesu. Baba, ninatamka kwa nguvu zako, nabadilisha maji haya kuwa ufagio katika jina Yesu. Maji beba nguvu ya kufagia madhabahu zote za uchawi, za uganga, za ushirikina, za mizimu katika jina Yesu. Popote nilikofungwa kichawi na kishirikina na kiganga kufunga miguu yangu, wakasema sitaenda kwenye ndoto zangu, sitaolewa, Sitazaa, sitapata kazi, sitafanya, sitapata biashara, sitaenda kwenye hatima katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza fagio wa asubuhi, kafagie kila aina ya matatizo kwenye miguu yangu, aina ya matatizo yote kwenye mwili wangu, aina ya matatizo yote uliyowahi kunitumia katika jina la Yesu Kristo. Naomba kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Ramasata rabashaka. Wakati naomba, kamata huo ufagio, anza kuosha miguu yako. Na wakati naomba saa hii katika jina la Yesu Kristo, ninaona moto unatembea saa hii katika jina la Yesu Kristo. Mandoro sataraba reketereres randaramandororo rasatarababa rushandarabakuri yabababa sanda mandoro shatarababa rerererere rabababa sata rababa satata rabababa rokoshandaraba ramandoro shataraba akayababas eketereres kwa jina la Yesu Kristo. Baba, natamka kila aliye wa mapito ya mama huyu, ya binti huyu, kwa jina la Yesu. Ramandorosata rabababasha ikayanturusa emeketeres rushanda rabababa masokoribasika, kwa damu ya Yesu Kristo tunang'oa kila aina uharibifu, kila aina uharibifu kwenye miguu yako. Riaboshata randarabobus eketereresa rakayandosa makoribasata, in the mighty name of Jesus. Riaboshata raboshata reresata makoribasata ekayatatasata ramandorosata akaya baba esereresa rapakoribasata, in the mighty name of Jesus. Oh, tunasafisha mateso yote, matatizo yote, nguvu zote za giza, mizimu na uchawi na uganga na ushirikina, yote tunaitosha katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mapito yako Bwana, mapito yako tunatengeneza. Wiki hii utaenda kufanikiwa sana, utaenda kufanikiwa sana. Kama hujazaa nenda ukazaa, hujaolewa nenda ukaolewe, una kazi nenda ukapate kazi, ofisini kwako kaongezeke mshahara, kiwango chako kipande. Kama unapataga hasara au utapata hasara, Mungu akuletee watu wazuri. Mguu wako uwe ni mguu wa neema, mguu wako uwe ni mguu wa ukombozi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Naomba uchukue sadaka hiyo, panda kwenye namba ya Voda ninayokupatia, hata kama uko wapi nje ya nchi, kila eneo. Vodacom ni mpango mzima, utaleta sadaka kila eneo liko. Chukua hicho chombo cha sadaka, ni 0756934903 na iko kwenye screen. Lakini ukimaliza kutuma sadaka, naomba unitaarifu kwa njia ya WhatsApp ili tuweze kusimama na wewe kwa viwango vikubwa sana kuhakikisha miguu yako inafikia ndoto yako. Nikukaribisha sana kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ili ukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Shalom, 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 shalom.